Inatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo, lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Alfatah TV Online pekee.
Ni wakati mwingine tena mtazamaji, katika kipindi cha Polisi Wetu ambapo huwa tunakutana kila siku ya Jumanne saa 11 kamili za jioni, ambapo huwa tunajifunza mambo mbalimbali yanayohusu jeshi letu la polisi na tunajifunza vitu vingi kutoka kwao. Na leo tena tupo na Inspector Sadiq Ali Sultani ambaye huyu ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kusini Unguja. Kama unakumbuka vizuri, mara ya mwisho tulikuwa naye hapa studioni kwetu na tukazungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusu makosa ya kimtandao. Lakini kwa siku ya leo tupo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na makosa ya utelekezaji wa watoto, yani wazazi kuwatelekeza watoto. Karibu sana tena Inspector Sadiq.
Asante sana.
Naam. Kwa siku ya leo tunahitaji kujua kwamba utelekezaji wa watoto, je, hili ni kosa la jinai?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa niseme tu kwamba tunapozungumzia swala zima la kutelekeza watoto, tunazungumzia ni ile namna aidha ya baba au mama kuweza kumnyima huduma za msingi yule mtoto, kwa maana ya aidha mavazi, malazi au makazi, kwa maana ya zile basic needs. Kwa hiyo pale ambapo aidha baba au mama anashindwa kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria, hiyo ndio tunaita kutelekeza watoto. Yes. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako, kutelekeza watoto ni kosa la jinai na hii imezungumzwa wazi kabisa kwa mujibu wa sheria yetu ya kanuni ya adhabu, sheria hii namba 6 ya mwaka 2018, ukisoma kile kifungu cha 149 kama nitakuwa sijakosea, kinazungumzia kosa la ukatili dhidi ya watoto, ambayo ukisoma ndani ya hicho kifungu ndio nakuta minajili mizima ile inazungumziwa issue ya kutelekezwa. Kwa hiyo kutelekeza ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria yetu hapa Zanzibar. Ndio.
Na labda adhabu gani ambayo mzazi hupewa endapo akikutwa na kosa la kumtelekeza mtoto?
Ukisoma katika ile sheria imeainisha, lakini sasa nafikiri ili kosa mara nyingi sisi kama dawati maanake huwa tunatumia sana busara Kwa sababu sometimes unakuta baba ametelekeza familia, si ndio? Au watoto, lakini kuna kuwa na sababu za kufanya hivyo. Lakini kwa yule baba au mama ambaye ana uwezo, na tunajua kabisa huyu baba ana uwezo na kimsingi ameshindwa kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria, sisi tunamchukulia hatua, kwa maana tunamshtaki, tunampeleka mahakamani na mahakama inatimiza wajibu wake kwa mujibu wa ile sheria. Lakini niseme tu kwamba ukweli kwa hapa kwetu sisi Zanzibar, ukiangalia mfano Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, hizi ni siku ambazo wengi wetu huwa tunasherehekea harusi. Tunasherehekea harusi kwa maana ya inakuwa ni shangwe, vifijo, lakini baada ya mwaka mmoja au miaka miwili ya ile harusi ambayo au ile ndoa ambayo imefungwa, sijui huwa inatokea nini, maana yake unakuta wale wazazi au wale wanandoa wanaachana, na shida ndio huwa inaanzia hapo. Unakuta sasa aidha kwa sababu tu ya nongwa aidha ya baba au ya mama, anaacha kutimiza wajibu wake, na unakuta sasa ndo anajikita katika hilo kosa la kutelekeza, kwa maana anashindwa au anaacha kutimiza wajibu wake kwa ajili ya kuweza kutoa huduma kwa watoto. Na niseme tu ukweli kwamba hili kosa au hivi vitendo vya kutelekeza watoto hapa kwetu vinakuwa kila leo. Ukiangalia kule, ukiangalia hata takwimu labda za awali na sasa, maana yake hili kosa linakuwa kila leo. Na hii inatokana na hiyo niliyosema, kwa sababu tu ya nongwa au hasira baina ya wanandoa pale ambapo wanaachana. Lakini sometimes unakuta kwa bahati mbaya, for bad luck, labda Huyu baba na mama walizaa yule mtoto nje ya ndoa, kwa hiyo unakuta yule mtoto anakosa zile stahiki zake au zile huduma za msingi ambazo anapaswa kupewa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hakuna sehemu ambayo sheria imesema mtoto labda wa nje ya ndoa asipewe huduma. Kwa sababu mtoto wa nje ya ndoa au mtoto wa ndani ya ndoa, hao wote ni watoto kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hiyo ni sababu hasa ambayo inapelekea haya makosa ya masuala ya kutelekeza watoto kuongezeka kila leo.
Ni jinsia gani ambayo huwa inaongoza labda kwa kutelekeza watoto, labda wanawake au wanaume, ni wapi hasa?
Hiyo haihitaji uwe na kutaka kufanya labda tathmini sana. Ni ukweli kwamba wanaume ndio wamekuwa wakitelekeza zaidi watoto. Hata pale katika ofisi yangu wamama wengi wamekuwa wakija kulalamikia kwamba waume zao au wenza wao ambao ni watalaka hawatoi huduma au wamewatelekeza watoto wao. Na hii huwa inanishangaza sana. Mimi nilikuwa awali kwamba nilikuwa naamini labda wale wababa ambao labda wana kipato cha chini sana, yani ukiangalia hata ile historical background yake, maisha yake, ile lifestyle yake, labda na maisha ya chini, kwamba huyu ndio anaweza akafanya hilo kosa la kutelekeza watoto kwa sababu ya ile nature ya namna ya upataji wake wa kipato.
Upataji wake
Lakini huwa inanishangaza sana pale ambapo naona kabisa mtu ana kazi yake, kwa maana ni mwajiliwa wa serikali au mtu ambaye anafanya biashara ambazo kimsingi ana uwezo wa kutoa huduma kwa familia yake au kwa watoto wake, na niseme tu anakataa, kwa sababu kushindwa na kukataa ni vitu viwili tofauti. Yes, kwa sababu yule anayeshindwa ni yule mtu ambaye kabisa unaona huyu mtu ana hustle, ana struggle kwa ajili ya kuweza kuihudumia familia au watoto wake. Lakini unakuta tu kuna mtu yani ana kipato lakini si kwa labda kwa kiburi au kwa zile nongo ambazo nimesema, unakuta anakataa au anashindwa kutimiza wajibu wake. Hilo jambo huwa linanishangaza sana, na wapo watu wengi sana. Mimi pale ofisini kwangu huwa anakuja hayo malalamiko mengi sana, lakini binafsi huwa natumia busara sana. Natumia busara kwa sababu mwisho wa siku ile ni familia, na hii hali ya kutelekezwa sometimes ilishawahi kutokea na mimi binafsi nikajiuliza sana inakuwaje kitaalam. Unakuta baba na mama wanaishi nyumba moja, na yule baba ana kipato, ana maisha yake, lakini hahudumii wale watoto. Unakuta watoto wana maisha magumu sana, watoto wanakula labda kwenye nyumba za jirani na nini. Kwa hiyo yule mama alikuja akalalamika sana, tukachukua hatua kusema kweli kwa ajili ya kumsaidia na maisha mengine yakaendelea.
Labda mtu ambaye anakuja kuripoti taarifa kama hiyo, au mzazi kama hususan wa baba umesema ndio ambao wamekuwa wakiongoza sana kutelekeza watoto.
Ndio
Hatua za awali huwa mnachukua hatua gani ili kumrudisha sasa katika mstari na kuweza kutekeleza wajibu wake kama mzazi?
tunamuita kwa sababu kama unavyofahamu kosa linapotokea kinachofuata ni upelelezi, alafu arrest, alafu mambo mengine yanaendelea, sio? Kwa hiyo sisi kama dawati la jinsia na watoto tunapoletewa taarifa, maana yake sisi tunapeleleza lile hayo malalamiko au hizo taarifa ambazo sisi tumeletewa, tunamuita, tunamhoji, tunamsikiliza, kwa sababu si mama amekuja kuleta malalamiko. Yes, wanasema kuna lugha moja ya Kiswahili wanasema msema pweke sio kitu gani? Yaani mtu anayesema peke yake huwa anasema maneno mengi. Kwa hiyo anaweza akasema yaliyo ya kweli na ambayo sio ya kweli.
Ya kweli.
Yes, kwa hiyo na sisi tunamuita yule mtu, yule baba tunamsikiliza kwa upande wake. Na kwa nini sasa yeye anashindwa au anakataa kutoa zile huduma ambazo anapaswa kutoa. Yes, sometimes tukiona labda huyu mtu ameajiriwa, ziko taratibu za kiofisi ambazo sisi tuna kupitia afande mkuu wa upelelezi mkoa tunaandika barua kwenda katika ofisi yao, analetwa yule mtu, tunafanya naye mahojiano. Ikiwa ni mtu ambaye si wa aina hiyo ya kuitwa, tunamuita wenyewe. Sometimes tunaenda mbali zaidi, tunakwenda mpaka katika sehemu ambayo anaishi, tunahoji wale majirani, kwa sababu sisi tunafanya kazi sambamba na watu wa ustawi wa jamii, tunawashirikisha wenzetu wa ustawi wa jamii kwa ajili ya kuweza kuona ni kwa namna gani ile familia au wale watoto wanapata zile best interest, tunasema zile best interest of the child, kwa maana maslahi bora ya mtoto. Kwa hiyo Kwa hatua ya awali maana yake tunafanya hivyo, lazima sisi tuchunguze kwamba haya malalamiko ambayo ameyaleta huyu mama, je, ni kweli au si kweli? Na tukibaini kwamba ni kweli, kwa sababu gani unafanya hivi? Tukiona sababu ni za msingi tunaweza tukampa ushauri, tukiona sababu zake sio za msingi tunampeleka mahakamani.
Na labda kwa haraka haraka, mkiwa kama kitengo sasa cha kuweza kusaidia wale watoto ambao wanakuwa wanatelekezwa, najua mnapitia changamoto nyingi. Changamoto zipi ambazo huwa hasa mnakutana nazo katika kupambania kumrudisha sasa mzazi ili kuweza kuwahudumia wale watoto?
Changamoto kubwa, inafikia kipindi yule mama huwa anahisi labda wale watoto kama wetu sisi dawati. Yani inawezekana kwamba mtu akakupigia simu kana kwamba labda wale watoto ni wa kwangu mimi Sadiki personal. Kwa hiyo au yule baba akawa sasa anahisi labda kwa the way sisi namna tunavyofuatilia ile familia yake, akahisi kana kwamba labda sisi tuna interest, yani hivyo. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Yani jamii kuona kana kwamba lile jambo ambalo sisi tunalifanya lina faida sana kwetu kuliko kwake, wakati wale watoto ni wa kwake, na hata baadaye ikitokea wakifanikiwa katika maisha hawatonisaidia mimi kama Sadiki, watamsaidia yeye kama baba au mama. Na jamii huwa wanaamini labda hii issue ya kutelekeza labda ipo tu kwa baba. Lakini tu niseme kwamba hata mama pia anaweza kufanya hili kosa. Na hii issue ya kutelekeza nilisema pale awali, inawezekana kwamba mtu akatelekeza kwa maana akatoka ndani ya nyumba kwenda sehemu nyingine, akaiacha ile familia inapata tabu. Lakini sometimes mtu anaweza akatelekeza familia au watoto ikiwa anaishi pale pale, yani baba na mama wanaishi pale pale, lakini yule baba hatimizi wajibu wake. Yes.
Kama dawati, labda mna mkakati gani sasa kwa wazazi labda kwa ajili ya kuweza kuwafanya waache hii tabia ya kuweza kutelekeza watoto na kusababisha labda majanga, kwa sababu wanapowatelekeza watoto inapelekea pia watoto wa mtaani, lakini pia watoto kujifunza mambo ambayo yanaweza yakapelekea athari katika jamii.
Mkakati wetu sisi ni kutoa elimu. Sisi ndio, hilo ndio jukumu letu la msingi la kwanza. Dawati sisi, dawati la jinsia na watoto, ukiacha zile kazi zingine za kipolisi ambazo zimesemwa kwa mujibu wa sheria ya polisi na polisi wasaidizi, ile CAP 322 kifungu namba 5, ukiacha kazi zile za kipolisi, sisi kazi yetu kubwa ni kuielimisha jamii, kupinga na kupiga vita vitendo hivi vya udhalilishaji. Watu wafahamu. Inawezekana kuna baadhi ya watu hawajui kama hii issue ya kutelekeza watoto ni kosa la jinai, hawajui kama hii issue ya kutelekeza watoto ni kosa la udhalilishaji. That's why I'm here, si ndio? Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuweza kuifahamisha, kutoa elimu kwa jamii waweze sasa kufahamu kwamba kutelekeza watoto ni kosa la jinai. Yes. Kwa hiyo sisi mkakati wetu manake ni kuendelea kutoa elimu, kufanya hii elimu iweze kufika kule katika jamii, wanajamii waweze sasa kufahamu, okay, kumbe huyu baba atimizi wajibu, ili ni kosa. Mimi niende sasa kwenye kituo cha polisi, niende kwenye dawati la jinsia na watoto, niende nikatoe taarifa ili sisi tuweze kuchukua hatua tukishirikiana na watu wenzetu au wenzetu wa ustawi wa jamii, ili tuone, kwa sababu sisi tunachohitaji ni kuona yule mtoto anapatiwa maslahi yake bora. Kwa maana sisi tupo, na ndio maana tunaita dawati la jinsia na watoto. Yes. Sisi tupo kwa ajili ya kuweza kusimamia maslahi bora ya mtoto.
Umezungumzia kwamba hili swala la utelekezaji kwa watoto limekuwa likiongezeka hapa visiwani Zanzibar. Labda kwa mkoa wako mnakuwa mnapokea matukio kama haya labda kwa kiasi gani?
Si mengi kiasi hicho. Ninapozungumzia kwamba yanakuwa yanaongezeka, maana yake tunafanya assessment kuangalia labda mwaka huu na miaka mingi iliyopita. Ukiangalia sasa hivi na hapo awali, maana yake utaona kwamba sasa hivi watu wanakuja kutoa taarifa zaidi kuliko kule awali. Yes, that's why nimesema kwamba sasa hivi hayo makosa au hizo taarifa za kuweza kutelekezwa watoto zimeongezeka. Na hata ukienda katika vituo vile ambavyo vya kulelea watoto yatima, vya zile nyumba salama, utaona idadi ya watoto kule pia inaongezeka ukilinganisha na awali. Kwa hiyo niseme tu inaweza ikawa sio katika mkoa wangu pase, lakini ukifanya mjumuisho kwa Zanzibar nzima utaona idadi inaongezeka kila leo.
Okay. Umezungumzia pia swala la ndoa. Watu wanaendelea kuoana kila siku na wanaendelea kusherekea, wanafurahia ndoa, lakini baadaye ndoa inakuja kugeuka kuwa matatizo.
Sahihi.
Unadhani ipo haja ya dawati la jinsia labda kutoa elimu kwa wanandoa kabla ya ndoa?
Sisi elimu yetu ndio hii tunayoitoa hapa. Kwa hiyo hii elimu naamini kwamba kuna watu ambao hawajaingia kwenye ndoa wanasikia au wanafuatilia hicho kipindi, si ndio? Kwa hiyo kama wanafuatilia hiki kipindi maana yake sasa wataanza kucatch kwamba okay, sasa hivi hizo ndoa zimekuwa nyingi, lakini kumekuwa na hiyo shida kubwa ya watu hizo ndoa kuvunjika hapo katikati kulingana na sababu mbalimbali ambayo hiyo inapelekea nao ni sababu ya hao watoto kutelekezwa. Unajua baadhi ya tuwe tu wa kweli, mimi Sadiki leo hii nafunga ndoa na mwanamke fulani, si ndio? Tumezaa watoto wawili watatu. Ndoa ile ikivunjika, nikienda kwa mwanamke mwingine, mapenzi, mahaba, malavidavi yale si ndio nini yanahamia kwa huyu mke mwingine. Na sometimes ukishikwa vizuri huku sasa unasahau sawa huyu ni mtalaka lakini una watoto. Huku una watoto watatu wanne, watoto na miaka 3, 5, 7, 9. Sasa hawa watoto hawa unajikuta wewe umewasahau kabisa, umejikita huku. Hicho ndo tunachokizungumzia. Lakini sisi hatuna tatizo na mtu ambaye hata kama ana watoto 25 lakini wale watoto anawahudumia kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia. Sababu maisha sisi tunatofautiana. Sisi hatuzungumzii kwamba uwe na watoto alafu unakula biliani kila siku au watoto wako wao wanavaa t-shirt na jeans kila siku. Hapana. Sisi tunachozungumzia, tunapozungumzia maslahi bora ya mtoto, maana yake mtoto anapata chakula kwa mujibu ambao Mwenyezi Mungu amekujalia, mtoto aende shule, mtoto apate matibabu. Hicho ndo tunachokizungumzia. Sisi tunafahamiana vizuri. Yes.
Lakini wakati mwingine watu wanasema kwamba kuwa na watoto wengi ndio kunasababisha baba kuwatelekeza watoto na kushindwa kutekeleza wajibu wake.
Mimi siamini hilo. Mimi naamini kama mtu umejaliwa kizazi, wewe zaa kadri Mwenyezi Mungu anavyokujalia. Zaa hasa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu anakujalia. Hata mimi kama Mwenyezi Mungu akinijalia hata kuwa na watoto wa 15, 20, acha waje. Issue kubwa ni je, naweza kuafford kuwahudumia? Yes, kwa hiyo kama naweza kuafford kuwahudumia, kwa nini nisilete? Na si tumeambiwa tuje duniani kwa ajili ya nini?
Kujaza dunia.
Sasa tutajazaje? Tutajaza dunia kwa watoto wawili? Zaa sana. Si ndio? Shida sisi sio kuzaa sana. Shida pale ambapo wewe unawatelekeza wale watoto baada sasa ya kuweza kushindwa kutimiza wajibu wako. Sisi hatuna shida na mtu ambaye ana watoto 25, lakini wale watoto 25 anawahudumia. Sisi hatuzungumzii watoto labda wawe wanakula, sijui wanavaa, kwamba wale watoto waishi katika misingi ya maslahi bora ya watoto. Ukiangalia tunaona huyu mtoto bwana ana wazazi. Kwa sababu unaweza ukaenda mtaani ukimwangalia tu mtoto, huyu hapana. Japo anakaa kwa hapana. Mtoto hawezi kuishi hivi. Hicho ndo tunachokizungumzia kwamba familia, baba au mama asitelekeze watoto akashindwa au akaacha kutimiza wajibu wake katika kuweza kuwahudumia wale watoto. Lakini sisi hatuwezi kusema kwamba msiza, hiyo haiwezekani. Mimi nasema bwana, kama watu wanaweza wazae wawezavyo.
Tumezungumza mengi kwamba kuhusu wazazi kutelekeza watoto, lakini pia kushindwa kuwalea. Labda kwa mtazamo wenu kama dawati, hivi ni madhara gani labda mtuambie kidogo ambayo anayapata mtoto ambaye anashindwa kupewa zile huduma stahiki?
Madhara ni mengi sana. Yes, madhara ni mengi kwa maana ya kwanza mtoto mfano kama kumtelekeza manake utashindwa kumpa labda chakula, sio? Au ukiacha kumpa chakula manake afya yake itadhorota. Afya ikizorota manake atashindwa kufanya vizuri shule, atashindwa kufanya vizuri madrasa. Maisha yake pia yatakuwa ni ya tabu. Yaani atakuwa ni mtoto ambaye ni ombaomba, tafrani. Hiyo itapelekea sasa kuwa na watoto wengi ombaomba kule mjini. Hiyo italeta shida sana. Kwa hiyo madhara ni mengi sana ya kutelekeza watoto. Mwisho wa siku utapelekea sasa wale watoto kuweza kufanyiwa vitendo vingine vya udhalilishaji. Unajua mtoto akianza kuombaomba na akiwa anapewa leo 500, kesho 1000, ataona sasa huyu ndio mwema. Kumbe mtu mwingine anatoa zile pesa kwa maana na lengo lake lingine.
Lake lingine.
Kwa hiyo kutelekezwa itapelekea huyu mtoto sasa aweze kufanyiwa vitendo vingine vya udhalilishaji ambavyo kimsingi tungeweza kuvizuia kwa ajili pale baada ya wewe kama mzazi au baba au mama kuweza kuishi na watoto wako katika misingi mizuri, kuwahudumia au kutimiza wajibu wako. Sisi hatuko hapa kusema kwamba uwe unaishi maisha hayo ambao wanaishi watu wengine. Hapana, issue ni wewe kutimiza wajibu wako kama baba au mama.
Tumesema kwamba tumezungumzia katika upande wa wanandoa ambao wamekuwa wakitelekeza watoto. Je, vipi wale ambao hawajafunga ndoa na wamezaa na mzazi labda hatekelezi ule wajibu wake? Hilo pia mnalishughulikia? Maana wanawake wengi wamekuwa wakionekana wanapitia changamoto kama hiyo. Single mothers siku hizi wameongezeka, wamekuwa wengi sana.
Yes, ni kweli hiyo inao ni tatizo, lakini tunachozungumzia ni kutelekeza watoto. Kwa hiyo awe ni mama ambaye alizaa tu na baba au na jamaa, lakini akaachwa mwenyewe, lakini yule baba ambaye alizaa naye, ndo wale nilisema watoto wa nje ya ndoa ambao baba atoe huduma aje kutoa taarifa, kwa sababu hakuna sehemu imesema au imewatofautisha baina ya mtoto wa nje ya ndoa na mtoto wa ndani ya ndoa kwamba huyu ni mbora, huyu sio mbora. Hapana, watoto wote kwa mujibu wa sheria zetu wote ni sawa. Kwa hiyo kama yule uliyezaa naye hatoi huduma na ametelekeza yule mtoto, basi aje kutoa taarifa, sisi tutamchukulia hatua. Hiyo nayo ni shida kusema kweli, lakini ndio tupo kutoa hiyo elimu, kwa sababu nilisema pale awali, inawezekana kuna watu wengi walikuwa wanaamini kwamba hilo sio kosa, walikuwa watu wanaamini kwamba hiyo sio miongoni mwa makosa udhalilishaji. Walikuwa watu wanaamini kwamba hilo sio kosa kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Lakini niseme tu kwamba hilo ni kosa kutelekeza watoto, na imezungumzwa kabisa kwa mujibu wa kifungu cha 149 kama nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo wananchi waamke, hao unaowaita ni single mothers, hata hao ambao wako kwenye ndoa, nimesema wako wengi sana na wanapitia changamoto nyingi sana. Watu sasa hivi hizo kesi zimeanza kuripotiwa, na sisi kama dawati tunachukua tunatimiza wajibu wetu, aidha kwa kumshauri aweze kutimiza wajibu. Tukiona mtu ni bishi tena haelewi, tutampeleka mahakamani aende akapambane na hali yake.
Unatoa wito gani kwa wazazi ambao wamekuwa wakiendelea kutelekeza watoto, lakini pia wale ambao wanatarajia kuwa wazazi?
Wito wangu kwa jamii, tusisherekee tu harusi, ndoa, ikawa ni vifijo, vigeregere, watu wakatunzana mahela mengi, lakini baada sasa ya ile harusi, kwa maana ya vile vigeregere vikaisha na nini, wewe mume, wewe mke, wewe baba, wewe mama, hata wewe single mother, jua kwamba ule ni wajibu wako. Wajibu wako kwa maana ya sisi kama dawati tunasimamia hayo maslahi bora ya mtoto, lakini hata sheria pia inaangalia hayo maslahi bora ya mtoto. Kwa hiyo wito wangu mimi kwamba tusisherekee tu harusi, lakini tusaidiane pale ambapo mtu amekwama katika misingi mizima ya kuweza kutoa zile huduma bora kwa mtoto, kwa sababu kama uliweza kutoa milioni katika mchango wa harusi, unashindwaje kutoa shilingi 20,000 kwa ajili ya kumnunulia mtoto uniform akaenda shule? Sisi tunafahamiana vizuri eh? Yes, kwa hiyo tusisherekee tu harusi, vifijo, si vitu gani, lakini pia tuwe tunaweza kupeana misaada au kuweza kupeana nisemeje Kiswahili kwamba ule usaidizi kwa ajili ya kuweza kusimamia maslahi bora ya mtoto na kupunguza hiyo idadi kubwa ya watoto kutelekezwa hapo kwetu Zanzibar.
Inspector Sadiq, mimi niseme asante sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama kumtelekeza mtoto ni kosa la jinai.
Asante pia. Okay.
Nilikuwa najua kwamba ni jambo la kawaida kwamba mmetengana, unaweza ukaendelea na maisha yako na kila mtu akafuata njia zake, atakayeamua kumlea mtoto atamlea. Kwa hiyo kwa siku ya leo mimi nimejifunza kwa kweli.
Asante sana, asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji, na huyo ni Inspector Sadiq Al Sultani. Huyu ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kusini Unguja. Leo ametueleza kitu ambacho nadhani kama ulikuwa hujui kama kumtelekeza mtoto kwa namna yote ile ni kosa la jinai. Hivyo wazazi tuchukue nafasi ya kuweza kutoa huduma muhimu kwa watoto wetu bila kujali mtoto ni wa aina gani, wa jinsia gani, maana siku hizi hata mtu mwingine anaacha kumhudumia mtoto kwa sababu ya jinsia fulani. Kwa hiyo mimi niseme tu Tumejifunza mengi kwa siku ya leo, na uendelee kufuatilia Alfatah TV online na uendelee kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu ili ujifunze mengi zaidi ambayo yanaendelea kutendwa au yanaendelea kufanywa na jeshi letu la polisi na nje hata ya ulinzi, basi wanatoa elimu mbalimbali. Ulikuwa nami Nuru Mangi, niseme asante. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.